Naitwa Malha Martin wa Kinondoni, Dar es Salaam. Naangalia Mkoi TV. Usisahau kulike, kucomment na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata taarifa mbalimbali na matukio. Asante.
Asante ndugu mwandishi wa habari. Mimi kwa jina naitwa Mboni Sembuyagi, ni mbondei wa Mkuzi. Nimebahatika kusoma shule ya msingi Bombo. Ni mzaliwa wa Tanga, wilaya ya Tanga, maeneo ya Sahare. Miaka yangu ni 35. Asante ndugu mwandishi. Kwanza kabisa naishukuru EFM Radio kwa kuweza kufika mikoani, hasa kwa kufika mkoani kwetu Tanga ili kuweza kupata habari mbalimbali na matukio kwa ujumla ya kijamii na mengineyo. Kama nilivyokuambia ndugu mwandishi ya kwamba mimi nilisoma katika shule ya msingi Bombo. Nadhani wakazi wa Tanga wengi watakuwa wanaifahamu maana ni shule maarufu. Kwa hiyo kama nilivyosema, la kwanza mpaka darasa la 7 nikafaulu vizuri katika shule ya sekondari Usagara. Lakini kutokana na wazazi wangu hawakuwa na uwezo wa kifedha au uwezo wa kuweza kunitimizia mahitaji ambayo nilikuwa nahitaji kwa ajili ya kwenda shule. Kama mnavyojua wananchi au wa Tanzania au ndugu na jamaa kwamba mahitaji ya shule kama unavyojua ni viatu, labda madaftari, begi, nguo za shule, vitu kama hivyo. Wazazi wangu hawakuweza kunitimizia. Basi ikabidi nishindwe kuendelea na shule, nikawepo tu nyumbani kwa muda wa mwaka mmoja. Nikawa nipo tu nyumbani nimekaa. Katika pita pita huku na huku, nikaona ngoja nitafute kibarua. Ndo nikaweza kupata kibarua katika kiwanda cha PPTL. Wakazi wa Tanga watakuwa na kifahamu kiwanda cha PPTL kipo maeneo ya Kange jeshini. Nikapata pale kazi, nikawa nafanya kibarua pale. Katika kufanya kibarua nikakutana na kaka mmoja ambaye yeye ni kabila lake ni Mchaga. Basi akawa ananifuatilia, akawa ananihitaji kimapenzi, basi ikabidi mimi nimkubalie. Basi kama nilivyosema ya kwamba nikabahatika kupata mwenzangu pale, yeye alinitangulia kuhusu kazi. Kwa hiyo akawa ananihitaji kiurafiki, yani kimapenzi. Kwa hiyo basi mimi katika kumchunguza chunguza nikamwona kuwa ni mwema, yani anafaa. Basi tukaendelea na mahusiano mimi na yeye, tukawa tuko pamoja, hata nyumbani kwetu akawa anajulikana, tunafahamu, yani anafahamika kwa ujumla. Lakini hapo hapo ikawa tunatofautiana kidini, kwamba mwenzangu ni Mkristo, mimi ni Muislamu. Basi tukaendelea kuwa pamoja, tunashirikiana. Naona ni mwenzangu anafaa kuwa labda mume wangu na yeye anafaa mimi awe mke wake, lakini tu kwenye dini ndio ikawa tuko tofauti. Basi kama unavyojua tena, kuwa na dini tofauti sio kigezo cha kuweza kuwa pamoja. Tukaendelea kuishi na mwenzangu, tukabahatika kupata mtoto mmoja. Tumekuwa kama mke na mume, tuna malengo mazuri. Baada ya hapo sasa mwenzangu akaja akaniambia, bwana, mimi kuja kwangu huku kufanya kazi ni kwamba nina malengo fulani, kuna hela ambayo nikiipata hiyo hela basi tutajua mahali pa kwenda, twende hata Moshi nini, tukatafuta hata biashara ya kufanya, kwa sababu kufanya kazi nako kwa muda mrefu haitakuleta nani kile ambacho mimi nakihitaji nikipate. Basi tukaishi pale, tukapata mtoto wa kwanza, tukaja tukapata, tukaendelea kuishi, tukaja tukapata mtoto mwingine wa pili. Hapo bado tupo Tanga, tunaendelea na kibarua chetu hivyo yeye na mimi. Basi tukapata mtoto wa pili, mara tukaja tukapata mtoto wa tatu. Kupata mtoto wa tatu sasa, akaniambia sasa mwenzangu, Ngoja nikwambie. Nikamwambia haya. Ile hela ambayo nilikuwa nahitaji kuipata mimi nimeshaipata. Kwa hiyo sasa unaonaje twende zetu Moshi? Mimi nikamwambia sawa, ili tubadilishe nini mwelekeo wa maisha. Nikamwambia sawa, haina tatizo kwa sababu ni mwenzangu, ameshakuwa mwenzangu, ni baba wa watoto wangu tayari. Ikabidi tuondoke, tukafunga safari kutoka Tanga kuelekea Moshi, maeneo ya Himo. Kufika Moshi pale basi tukapata kwanza tukafikizia sehemu kwa rafiki yake, akatupa chumba pale tukakaa. Baada ya kukaa, kwa sababu sisi tuna hela yetu tayari, akaniambia mwenzangu, kama una kiasi kidogo na mimi na kiasi kidogo, kuna kiwanja mahali kinauzwa. Basi mimi nikatoa ile hela nilokuwa nayo na yeye akatoa aliyokuwa nayo. Basi nakumbuka yeye alitoa 100,000 na mimi nilitoa 100,000. Kama unavyojua tena viwanja kule vilikuwa sio bei ghali sana. Kwa hiyo tukapata kiwanja kwa 200,000. Tukanunua kile kiwanja. Basi tukaona ngoja tujenge nyumba. Tukajenga nyumba yetu ya vyumba vitatu. Kwa ujumla ilikuwa ni vyumba kama vinne. Maana vitatu, kimoja kilikuwa ni cha kwangu mimi na yeye, na kimoja kilikuwa cha watoto wa kiume wale wawili, na kimoja cha mtoto wa kike. Kimoja tukafanya duka. Tukafungua duka pale, mambo yakawa yanaenda vizuri kabisa, yani biashara ina duka inakwenda inalipa, mambo safi kabisa ndani ya nyumba, amani mtindo mmoja. Basi lakini muda unavyozidi kwenda, tulikaa kwa muda mrefu kidogo. Kuna siku, maana kuna babake mdogo anakaa maeneo ya Singida. Kuna siku akaniambia twende tukamtembelee baba mdogo, twende na watoto. Nikamwambia sawa. Yeye babake mdogo ni mlokole, yupo kule Singida. Babake mdogo yeye ni mlokole lakini ni mchungaji kabisa na kanisa lake kule. Akaniambia twende tukamtembelee. Nikamwambia sawa, sio mbaya. Tukachukua watoto, tukapanda gari, tukaenda mpaka Singida. Kufika tukaikuta familia kwa jumla pale, hawajambo, wapo. Tukajumuika kwa pamoja pale na familia yote, tukakaa kama siku mbili tatu. Lakini kuwepo kwa pale, ba mdogo akawa ananiambia, "Oh, mimi nafurahi sana hivi wewe ukiingia kanisani." Lakini mimi bado nikawa roho yangu haijakubali, kwa sababu kama nilivyosema mimi ni Muislamu. Nilikuwa tu naingia pale kanisani kwa ajili tu kwamba ngoja tumekuja kumtembelea ba mdogo ili asinifikirie vibaya. Lakini nia yule ba mdogo ilikuwa kama ni kunilazimisha mimi yani niokoke. Lakini kwa ridhaa yangu ilikuwa bado, yani ilikuwa majira haijafika mimi haba kukubali yani, kwa sababu wazazi wangu hawajui wala nini, kwa hiyo siwezi nika confirm moja kwa moja kwamba mimi nimeamua sasa niokoke. Basi nikamwambia baba mdogo, haina shida, iko siku tutakuwa pamoja. Basi tukaaga safari kule, tukarudi zetu Moshi. Tulivyorudi Moshi, siku zinavyozidi kwenda nikawa namuona mwenzangu anabadilika. Basi ikawa tumerudi kama nilivyosema, maisha yakawa yanaendelea, tunaendelea vizuri, amani, upendo ndani ya nyumba upo kama kawaida. Mimi sikukataa kwamba labda nisije nikamfuata mume wangu kwa dini labda aliyokuwepo, kama unavyojua tena watoto na nini. Kwa vyovyote kwa mbele huko lazima mimi ningekuja nikakubali. Basi tumeishi tu kwa muda tena kidogo, mara mume wangu akaja kuniambia mimi nimeokoka, yani yeye mwenyewe ameamua kuokoka. Mimi nikaona sio jambo geni au la ajabu, nikasema sawa, labda ameamua mwenyewe kumfuata ni Mungu, ngoja aokoke, labda na sisi tutamfuata. Basi katika kuokoka kule sasa akaanza ndani ya mwezi mmoja akawa sasa ni mtu wa maombi. Anaamka usiku kama saa 7, anaenda sebleni na Biblia yake, anaanza kuomba. Kama unavyojua maombi, anaomba mpaka majirani huko nje wanasikia. Yaani anaanza saa 7 mpaka saa 11 ni maombi tu, ni sauti kubwa. Mimi Siku ya kwanza nikasema okay, labda ndo kumtafuta Mungu kwenyewe huko, ngoja tuone. Basi ikaendelea ile hali ya maombi, nikawa nimezoea kwamba ikifika saa 7 naamka naenda sebleni, anaomba masaa yake 4 anarudi. Baada ya mwezi nikaanza kuona mabadiliko. Nilikuwa naitwa mama fulani, nilikuwa naitwa mke wangu, nikaanza kuitwa jina langu Mboni. Nikastajabia kabisa. Haya, huku kumtafuta Mungu ndo huku. Si tu jina la watoto tena wala si tu tena mke wangu. Nikasema okay, labda ndo staili za maombi. Basi nikasema hii staili nayo ni mpya, au ndio staili ya watu waliookoka ndio inakuwa staili yao, au ni masharti ya hilo kanisa analosali ndio mwambia jinsi anavyoomba ndio abadilike na kuniita jina langu, wakati alishaacha kabisa kuniita jina langu muda mrefu. Ilikuwa ni mama fulani, ilikuwa mke wangu, lakini baada ya mwezi huo mmoja wa maombi hayo ikawa tena naitwa jina langu. Mimi nikaona okay, twende tutafika. Akaendelea na maombi na mabadiliko yakaanza ndani ya nyumba. Yaani kinachofuata, ndugu mwandishi, kwa kweli mimi mwenyewe nilistaajabia kabisa. Sikuzani wala sikufikiria kitakachoweza kunitokea mbele yangu, jinsi mwanamume alivyobadilika. Kwa kweli ndugu mwandishi, napata hata kigugumizi cha kusema kwa kweli, maana roho inaniuma nikifikiria nilipotoka na mpaka hapa nilipo na mpaka mwenzangu hapa nilipo. Hata kama kweli ni kunishawishi hata kumfuata yeye katika dini yake, kwa kweli inaniwia vigumu, kwa sababu katika maombi aliyokuwa akiomba sasa, alivyokuwa anaendelea sasa, kuna siku ya kwanza kabisa alivyoamka akaanza kuomba hiyo saa 7, akawa anasema Mungu, naomba unipe mke mwema. Maombi yake hayo yakaendelea ndani kama ya wiki nzima. Sasa mimi nikawa najiuliza, ampe mke mwema, mimi hapa ni mimi au mke mwema mke yupi? Nikaanza kupata taswira ile ya nyuma ya kama wiki kwamba mimi nilikuwa naitwa mama fulani, mimi nilikuwa naitwa mke. Leo akaanza kuniita jina langu Mboni. Leo hii tayari kwa kwenye maombi asema aomba Mungu ampe mke mwema. Sasa mke mwema huyo ni mimi au mke mwema huyo mke gani? Baada ya hapo mimi nikawa naendelea na kustaajabia kwamba kwa nini anaomba maombi haya, kwamba naomba Mungu anipe mke mwema. Nikawa natafakari mwenyewe, hivi ni mimi au nani? Kwa sababu kama ingekuwa ni mimi, angeomba maombi ya kwamba Mungu, naomba mke wangu abadilike, au Mungu naomba umbadilishe mke wangu anifuate mimi huku niliko. Hapo mimi ndo ningemuelewa. Lakini kusema Mungu naomba unipe mke mwema, kwa kweli nilianza kupata mashaka makubwa sana. Kwa hiyo kaendelea vile kama ndani ya wiki, siku iliyofuata na usiku akaamka tena, maombi ni yale yale. Kaomba maombi yake kuanzia saa 7 mpaka saa 11, 12. Jasho likawa linamkatika vibaya sana. Akaja chumbani, alipokuja chumbani kama kawaida nikamwekea maji ya kuoga, akaoga. Alipooga akatoka zake akaendelea na mishughuli. Kabla hajatoka ikabidi mimi nimuulize. Nikamwambia, haya mwenzangu, kulikoni baba Irene, mbona mimi sikuelewi elewi sasa hivi? Kama unavyojua tena wanaume, mtu akishaanza kubadilika, akishakuwa na mambo yake tena, majibu ambayo niliyapata hapo, jibu yani shortcut, uelewi nini? Nikamwambia katika maombi unayoyaomba, mimi sio kama sikusikii, mimi nakusikia vizuri. Unasema unamuomba Mungu akupe mke mwema. Mbona mimi sikuelewi elewi, mke mwema huyo mke mwema, mimi mke mwema mke yupi? Akaniambia naomba akanijibu tena, naomba usiniulize na sitaki kuulizwa. Huyo akatoka zake. Kwa kweli ndugu mwandishi, nilibaki njia panda. Nilikuwa nina mawazo sana, kwa sababu mume wangu nilivyomzoea au tangia nianze kuishi naye, mabadiliko ambayo ninayaona ni makubwa sana. Kwanza hakuwa hajawahi kunijibu mimi, alikuwa hana mambo ya dharau wala hana jeuri, Lakini tangia aanze kuingia kwenye maombi na maombi yake ya kusema mke mwema, kweli mimi yashangaza sana. Basi tukaendelea hivyo hivyo, mwenzangu alivyotoka akarudi jioni. Alivyorudi jioni, basi akawa anaendelea na maombi yake kama kawaida. Mimi nikawa tena sina tena la kufanya, nikawa tu namwachia tu Mungu. Basi nakumbuka ilikuwa ni mwaka jana mwezi wa 6, mume wangu aliniaga akasema anakwenda Singida kwenye semina. Mimi nikamwambia sawa, nikamwandalia baadhi ya nguo, basi tukaagana, akaondoka, naenda kwenye semina kama wiki 2. Nikamwambia haina shida. Mimi nikaendelea pale nyumbani na majukumu pale nyumbani na shughuli zangu na watoto Irene pamoja na Joeli wakawa wanaenda zao shule kama kawaida, na waandalia watoto wangu na mimi naendelea na shughuli zangu. Sasa baada ya wiki 2 zitangia aende za wiki 2, kwa kweli hajatupigia simu. Kama mnavyojua ndugu zangu, mtu atakunyima chakula lakini maneno hatakunyima katu. Basi akatokea kidudu mtu akaja akaniambia unalipi? Nikamwambia haya. Una kifua? Nikamwambia ninacho. Una habari gani? Nikamwambia sina. Mumeo ninavyosikia kwamba kaoa. Nikasema nini? Kama si ndo maana nimekuambia una kifua. Nikamwambia kwambia ninacho. Ninavyokuambia ina maana husikii. Nikamwambia nimesikia. Ndo hivyo mumeo nasikia kaoa ndoa kanisani huko Singida. Basi nikasema nashukuru kwa kunifikishia ujumbe. Ngoja na mimi nilichukulia ufumbuzi ili swala. Akasema basi ndo hivyo, weka taratibu, chunguza taratibu, usipaniki wala nini. Nikamwambia sawa. Basi jirani yangu akaondoka. Alivyoondoka mimi kwa kweli sikulala, sikupata usingizi, nikasema hii ni kali ya mwaka. Basi siku ya pili yake asubuhi mida ya saa 4 watoto wangu walivyoondoka kwenda shule, kwa kweli siku ile hata duka mimi sikufungua, maana nilikuwa kama mgonjwa. Basi nikaweka vocha, nikasema ngoja nimpigie. Na tangia aondoke wiki 2 hajatupigia. Na mimi kama unavyojua mambo ya bizi ya nini, si kuweza kama nimtafute. Nilijua tu hapa ni nyumbani atarudi. Basi nikampigia simu, simu ikawa inaita lakini haikupokelewa. Nimepiga kama mara 6 hivi, simu haikupokelewa. Basi nikaona ngoja nimpigie kaka yake. Nikampigia kaka yake, nikampata, nikazungumza naye kwanza, tukasalimiana vizuri. Nikamuuliza kuhusu bwana huyu, bwana kaondoka na wiki ya pili, akasema anakuja kwenye semina Singida. Na mimi taarifa nilizozipata kwamba nasikia bwana kaoa. Basi kama nilivyosema, kwanza nikampigia kaka yake lakini hakunipa mangazo. Akawa naingia hapa natokea hapo. Nikampigia babake mdogo ambaye ni mwenye ile kanisa sasa, ambaye ndo mchungaji. Maana babake mdogo ninavyosikia kwamba ndio aliyemuozesha mke. Kwa kwanza nilianza na kaka, lakini majibu niliyopata kaka kuingia hapa toka hapa, nikajua kabisa kwamba hii familia tayari wanajua, ila tu hataki kuniambia ukweli. Basi nikampigia babake mdogo ambaye sasa ndio huyo mchungaji mwenye hilo kanisa. Nikamuuliza, kwa kweli na yeye hakunipa majibu sahihi yanayotakiwa kupewa binadamu, yani akanieleza vizuri, yani kama mimi ni mke wa yule mwanaye na mimi nishaenda pale kwake, unaona. Akaniambia bwana, maamuzi ya kuoa mtu yanayo mtu mwenyewe. Basi hakunipa, kama ninavyosema, hakunipa majibu ambayo yananipendezesha. Asema hao kwa sababu yeye mwenyewe ni mtu mzima, ana akili zake. Kwa hiyo kama kachukua maamuzi ya kuoa ni yeye mwenyewe, hakuna mtu aliye mlazimisha. Kwa hiyo wewe kama unajua hivyo, basi ni maamuzi ambayo kaamua yeye mwenyewe. Kwa hiyo wewe utajua jinsi gani ya kufanya. Kwa hiyo sisi hatuwezi kumpangia, hiyo ni maamuzi yake yeye mwenyewe ameamua. Kwa kweli ndugu mwandishi, mimi nikakosa kabisa ni maswali na majibu, nikakosa nani nimuulize, kwa sababu hawa ndo ndugu zake, kila ninayemueleza anaingia huko anatoka huku. Na ukweli nikawa nimeshaupata, kwa sababu kama ni baba mdogo ameshanithibitishia kwamba kama kuoa Ameoa yeye kwa matakwa yake yeye mwenyewe, ameamua yeye mwenyewe kwamba wao hawakuwa na maamuzi ya kumkatalia. Ina maana tayari mume wangu kweli ameshaoa na majibu ndo kama hivyo nimeshapewa. Kwa hiyo ndo hivyo. Kama nilivyokuambia ndugu mwandishi, mimi nilikosa msaada kwa ndugu, nikawa najiona kama niko peke yangu, nikawa na mawazo na mambo chungu nzima. Basi nikawa naendelea tu na shughuli zangu pale. Kwa kweli mimi nilifikiria kwamba pengine mume wangu kuokoka kwake angeweza kunishawishi mimi au angeweza kuniombea kama vile kwa Mungu, au akanikonvinsi nikaendelea kumfuata au nikaweza kumfuata. Kwa kweli mimi nilitafakari sana, nikafikiria sana. Yani mpaka nikapata, yani nikawa najiuliza swali, hivi walokole wote ndo wako hivi? Lakini nimekuja kugundua kwamba sio walokole wote ambao wanaweza kufanya vitu kama hivi. Wako ambao kweli wana ufeki ulokole kwa kufanya vitu kama hivi. Kwa hiyo naomba yani walokole wote waniwie radhi, lakini kitendo alichonifanyia mume wangu cha kujiita kwamba ameokoka na kuomba mke mwema wakati mimi nipo, hakuweza kuniombea, Mungu akanibadilisha mimi mpaka nikaokoka, yeye akaenda akachukua mke mwingine akaoa, huo ni ulokole feki. Walokole wote kama nilivyosema, naomba waniwie radhi, ila mume wangu hakuokoka bali ametumia ufezuli alioufanya. Nani aje ndugu mwandishi? Huyo mwanamke aje nyumbani kwangu? Ah, wapi? Labda mimi sikutoka Tanga. Makaburi yatafufuka siku hiyo, mapango, majabari yote yatatoa chemchem. Labda mimi sio mboni ambaye nimetoka Tanga. Mwanamke alete nyumbani kwangu? Kwanza mwanamume mimi sina mawasiliano naye tangia mwaka jana mwezi wa 6. Sina mawasiliano naye, kwanza kabadilisha laini. Leo hii yeye ajitie kiherehere eti anakuja nyumbani kwangu mimi ambaye pia nimetoa jasho langu pale, nipo na watoto wangu. Yeye aje kusema kwamba namleta mwanamke labda aje aishi mle ndani. Subutu, mbona patachimbika siku hiyo? Yaani mizimu yote siku hiyo itasimama initetee mimi. Kwa kweli napenda kumalizia kusema kwamba wanaume lazima wajifunze na kuangalia mtu wapi umetoka naye. Ndiyo ndugu mwandishi. Ushauri wangu kama ninavyokuambia ndugu mwandishi ni kwamba ushauri ni kwa wanaume wote kwamba tupunguze unyanyasaji kwa wanawake, kwa sababu yeye lazima wanaume waangalie mwenzako ni wapi umetoka naye, na kama swala ilikuwa ni dini au nini, basi pale pale mara kwanza alivyojua kama mimi ni dini fulani asingenipenda, angeniacha, lakini kwa sababu aliona tabia yangu na mimi sikuwa na tofauti yoyote. Na mimi nilikuwa niko tayari kuokoka kwa sababu tayari ameshakuwa mume wangu, tumeshakuwa na watoto. Kwa hiyo ilikuwa haina jinsi kuwatawanya watoto labda kuwatangisha. Nikaona nilikuwa niko tayari kabisa. Ndio maana hata baba mdogo kule Singida alivyoniambia ningependa siku moja uwepo huku, nikamwambia sawa, hakuna tatizo. Kwa mimi tu nilishangaa ni kwa sababu gani. Kwa hiyo yani ni kitu ambacho kinanisikitisha sana kwa kweli, mpaka watoto kila siku wananiuliza mama, baba yuko wapi, wanalia muda mrefu, wanajaribu kupiga simu, baba mama mpigie.
Binadamu ni mapambo ya dunia. Binadamu ni mapambo ya dunia. Masikini na tajiri kitu kimoja. Masikini na tajiri kitu kimoja. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu.
Mkoi TV.